Nilisema kuna vitu vingi ambavyo ni kwa mara ya kwanza, lakini utaona sasa hata kiongozi mkubwa wa nchi, level ya waziri mkuu, kushiriki na kuhudhuria na kuwa mgeni rasmi wa mapambano yetu, nayo ni kwa mara ya kwanza. Nayo ni kwa mara ya kwanza. Sasa niwakaribishe Watanzania wote siku ya tarehe 26. Tarehe 25 ni siku ambayo kwa Wakristo wote duniani wanaamini Yesu anazaliwa. Hili ndio tukio kubwa zaidi duniani. Tukio la pili litakuwa ni pambano la Superdome Masaki. Hakuna kitu kikubwa ukiacha hilo la kuzaliwa kwa Yesu Kristo tarehe 25 kwa mwaka huu, kwa mwezi huu, ambalo litazidi pambano hilo. Tunao mabondia wetu ambao tumewaandaa vizuri. Nimemwona kapteni rais wa Narcos ambaye pia atashiriki. Lakini nilisema Mafia tuna utaratibu wa kuintroduce mabondia wetu kwa namna ya kipekee. Mkanda mkubwa zaidi sisi tutawakilishwa na Mchanja. Na wakati namuelezea Mchanja, watu wengi wanadhani na mpamba. Hiyo ni mashine kweli kweli. Na kwa sababu ni lazima tuipeleke mikanda hii Ikulu, hii ni knockout ya mama. Tumejiandaa kama Mafia kuhakikisha hatuna bondia atakayeacha mkanda pale. Hilo jambo halipo. Tuna Ibra ambaye atakuwa anapambania mkanda pia, lakini tuna Frenki. Frenki bwana, yeye anakutana na bondia mgumu sana. Lakini nimeendelea kuwahimiza kwamba sisi hatuendi kupoteza tarehe 26. Kila mtu aliyewahi kutoka nje bondia kuja kuchukua heshima kwenye taifa hili anaitapika tarehe 26. Hiki peke yake ndio tulichojiandaa nacho. Tuna Mtango, tuna mabondia wengi. Tunaye mwalimu wetu ambaye Hamisi Mwakinyo, ambaye yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha vijana hawa wanaenda kushinda. Tunaye Chino, nani asemjua Chino kwenye taifa hili? Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani jambo hili limeondoka kuwa la Mafia, limekuwa ni jambo la nchi. Hakuna mikanda mitano imewahi kupambaniwa kwa wakati mmoja kwenye taifa hili, ni kwa mara ya kwanza. Na ukitaka kujua hili ni jambo la Tanzania, ni jambo la nchi. Tunaye kaka yetu Mfaume. Mfaume yeye sio bondia wa Mafia, yeye ni kiongozi wa Narcos. Lakini kwa sababu ya kujua kwamba hili ni jambo la nchi, tarehe 26 atakuwa juu ya ulingo. Na ametrain South Africa, yuko vizuri. Niliwaambia msinikoti vibaya. Sisemi kuna bondia atakufa, lakini dalili sio nzuri. Sio nzuri. Sio mkasema naimiza mauaji, lakini hawa mabondia wetu wametrain nje ya nchi, wametrain pale Mafia, wako vizuri. Sisemi kuna mtu atauawa, lakini hali si nzuri. Vijana wako vizuri, hatuna majeruhi. Kwa hiyo tunawahakikishia Watanzania, hatuwezi kumwangusha waziri mkuu wa nchi. Uwepo wa waziri mkuu tafsiri yake ni kwamba mama yuko ndani ya ulingo, mama yuko ndani ya ukumbi. Hii ni knockout ya mama. Waziri mkuu anakuja kwa sababu anakuja kuiwakilisha serikali na anakuja kumwakilisha rais wa nchi. Sasa mimi nitashangaa sana kama kuna mtu anadhani hawa vijana wataleta mzaha kwenye hiyo ring. Nitashangaa sana. Wanapigana, mama atakuwa anawatazama huko aliko. Yaani siku hiyo mama yuko Ikulu anakuangalia Bwana Mtango, anamwangalia kaka yangu Mfaume, anakuangalia Chino. Sasa unapigwaje? Yaani unapigwa pigwaje? Mimi sijui unapigwaje. Kwa hiyo tumejipanga vizuri Watanzania, viingilio vyetu ni reasonable. Ni 20,000 kule regular, VIP ni 100,000, lakini VVIP kutakuwa kuna meza inauzwa 1,500,000. Na meza hii mkurugenzi hakuwa amesema wanakaa watu wangapi. Ni meza ya watu 10. Nafikiri niko sawa sawa. Ni meza ya watu 10, 1,500,000. Kwa hiyo kama una familia yako na Boxing Day ni mtoko wa kifamilia, una uwezo wa kununua meza ya 1,500,000 ukaja na watu wako 10. Ulinzi utakuwa umeimarishwa vizuri.
Mheshimiwa DC ametuhakikishia hapa, wana wasiwasi. Frank akanihakikishia kwamba tarehe 26 basi asipoua angalau mtu azimie. Sasa Frank sio muongo, ni Mkristo mzuri. Lakini nimeongea na mwalimu, mwalimu ananiambia kadiri siku zinavyozidi kwenda, namna anavyowaona vijana wake ni tofauti. Kila siku wana improve na wanakuwa na viwango ambavyo yeye mwenyewe kama mwalimu hakutarajia. Kwa hiyo Watanzania wote mahali popote walipo, unatoka Morogoro, unatoka Iringa, Pwani, Dar es Salaam na mikoa yote ya jirani, njooni kuanzia saa 7 mchana tutakuwa tumefungua milango. Na amesema mkurugenzi saa 6 ni mwisho. Kwa hiyo sisi hatutawachelewesha eti tumpandishe bondia wetu saa 7 saa 8. Muda huo mabondia watakuwa wamesharudi nyumbani. Kwa hiyo niwakaribishe sana, na sitakuwa na maneno mengi sana leo kwa sababu kila kitu nimeisha kieleza. Naamini MC wetu pia atawapatia nafasi kidogo mabondia wetu, lakini tusisahau tarehe 25 tutakuwa tunapima pale Coco Beach. Na si mabondia wetu tu, mpaka hawa wageni watakuwepo. Itakuwa saa ngapi? Kuanzia saa 3 asubuhi. Mabondia wote ni kama sherehe. Kutakuwa kuna shangwe za ajabu pale Coco Beach. Lakini tunawaalika na mashabiki zetu, njooni muone mabondia wenu, lakini muwaone hao wageni. Zamani ngumi hapa zilikuwa mtu anatoka Kiburugu tunaambiwa katoka Nigeria. Njooni muone wa Filipino, muone wa South Africa, muone watu kutoka Ghana, kutoka Malawi wakipima tarehe 25, ili tarehe 26 muwe na uhakika kwamba mnakuja kuona watu wa maana. Alamu wamekaa wameona huyu ni bondia wa level gani. Lakini kwa kumalizia nizungumzie jambo hili kubwa ambalo mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akionyesha utofauti mkubwa. Tumeona juzi kwenye timu yetu ya taifa amewaambia wachezaji wetu, mkivuka hatua hii nawapa milioni 700. Walipovuka mama hajauliza, pale pale ametuma mtu amepeleka 700. Mama ni wa wote. Mama sio mtu wa futiboli tu. Huko kwenye filamu ametoa mikopo. Wanasumbua kulipa hao. Huko kukopa. Mlipe madeni jamani. Wasanii wa filamu mlipe madeni. Lakini tarehe 26 mimi nina uhakika kama mabondia wetu watafanya vizuri kama vile ambavyo walimu wamewaandaa. Sasa mama kwa nini asilete 700 na huko? Sijui, najua sasa hivi ofisi ya waziri mkuu wananisikia, lakini wizara yetu inatusikia. Hawa mabondia wetu, huu mchezo ni wa muda mfupi sana, tofauti na waigizaji. Wewe sasa hivi Sister Du unapozeeka umri wa bimwenda utakuwa bibi mchawi mchawi, kadiri unavyokuwa vitu vinaongezeka. Hawa mabondia, na hii nitoe rai kwa serikali, wana muda wa kucheza huu mchezo. Baada ya miaka 10 hawa hawatakuwa na hizi nguvu tena. Sijui mfalme kama utakuwa na nguvu hizi za leo. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha subira ya watakatifu. Serikali na waibia siri mabondia imewatega. Kafanyeni vizuri tarehe 26, alafu ndio mtajua mama ni nani. Mimi nawaambia tarehe 26 mtajua mama ni nani. Kama wacheza mpira wamepewa milioni 700, mama hajawahi kuona kwenye taifa hili mikanda mitano inapiganiwa. Ubingwa wa WBO wa dunia haujawahi kuja hapa. Mama anasikia na anaona. Kwa nini asiwaangalie nyinyi kwa jicho lingine? Sikilizi mchongo. Fanya kazi yako vizuri, mikono yako iongee, mtaona tu taarifa kutoka kwa mkurugenzi kwamba mabondia wote tunakwenda Ikulu. Piga suti zenu pale, sio mchezo. Mkifika pale mama atatoa tamko tu, kwa sababu mama ni mzazi. Ukiacha yeye ni rais, ni mzazi. Anaelewa ninyi baada ya miaka 10 hamtakuwa na hizi nguvu. Lazima mikono yenu sasa itengeneze fursa ya kuishi baada ya kustaafu ngumi. Na mama hilo atalitekeleza. Ninamwamini mama, ninaiamini ofisi ya waziri mkuu. Kwa hiyo mabondia, twendeni tarehe 26 tukijua kabisa tunakwenda kumwakilisha mama. Hii ni knockout ya mama. Hii ni knockout ya mama. Kwa hiyo twendeni tukamwakilishe mama vizuri, twendeni tukamwonyeshe mama kwamba na sisi tupo kwa ajili ya kuliletea heshima.